من اهتدى بهداهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tulikuwa tumeanza mukaddima katika babu al-idda, mlango unaozungumzia eda. Sasa hivi direct tunaingia katika al-hadith al-awwal. Iwashe kabisa. Tunaingia hadithi ya kwanza ambayo tuligusia asubuhi kidogo, ni kwa kuwa tumekuwa haraka haraka, tumeona tuirudie hadithi ambayo imebeba maudhui inayosema bayanu iddati almutawaffa, bayanu iddati almutawaffa anha idha kanat hamila, ubainifu wa eda ya mwanamke aliyefiliwa ni mumewe akiwa yeye mwenyewe ana mimba. Ni mume kafa, mke ana mimba. Hadithi hii maudhui yake ni hiyo. An Subai'a al-Aslamiyya, kutoka kwa Subai'a al-Aslamiyya radhiyallahu anha, aelezea habari zake mwenyewe, annaha kanat tahta Sa'd bin Khawla, kwamba yeye alikuwa chini ya usimamizi wa Sa'd bin Khawla, bimaana ni mumewe, ay zawjatun lahu, kwamba ni mumewe. Wa huwa min bani Amir ibn Lu'ay. Sa'd bin Khawla huyo anatoka katika koo au familia ya Amir bin Lu'ay. Wa kana mimman shahida Badra, alikuwa ni katika watu walioshuhudia vita vya Badri, ay hadara ghazwat Badrin, alihudhuria vita vya Badri. Waljumla halun libayani fadli, hii jumla ni hali ambayo imeletwa kwa lengo la kubainisha fadhila za huyu sahaba, kwamba ni mtu ana fadhila. Fatuwfiya anha fi hajjati alwadaa wa hiya hamilu. Kwa hiyo fatuwfiya ay tawaffahu Allahu bilmaut, Allah subhanahu wa ta'ala alimfisha huyu Saad bin Khawla katika mwaka wa hija ya kuaga ya Mtume. Kwa hiyo inakuwa ni mwaka wa 10 Hijiria. Wa hiya hamilun, hali ya kuwa Subai'a ana mimba. Subai'a, sawa, yani jina lake Subai'a, hali ya kuwa Subai'a ana mimba. Wa qawluhu wa hiya hamilu jumlatun haliyya, ay hali ya kuwa ana mimba. Tayeb, kisha akasema falam tansab an wada'at hamlaha ba'da wafatihi. Falam tansab ay lam talbas tawilan, hajakaa muda mrefu, hajakaa muda mrefu baada ya kufa mumewe, ikabidi ajifungue. Wa maf'uluha mahdhufu wa taqdiru falam talbas kathiran illa an wada'at.
Hajakaa muda mrefu isipokuwa mara akajifungua. Waqad ikhtalafat riwayatu fi muddatiha, riwaya za maulama zimehtilafiana kuhusiana na muda aliyokaa baada ya kufa mumewe. Fa aqallu ma ruwiya 7 layali, siku chache zilizonukuliwa ni kwamba alikaa siku 7 tu. Wa aktharuha shahrani, ama wale waliopokea riwaya siku nyingi kidogo ni miezi miwili. Qala falam tanshab an wada'at hamlaha ba'da wafatihi, hajakaa muda mrefu akabidi ajifungue mimba yake baada ya kufa huyu mumewe. Falamma ta'allat min nifasiha tajammalat lilkhuttabi. Falamma ta'allat min nifasiha ay salimat minhu wa tatahharat, aliposalimika na ile nifasi. Wanawake wangapi wanakufa na nifasi? Wengi, si ndio? Watataharat, akajitaharisha. Wanifasu ay alwilada au addamu alkharij bisababiha, yani ile damu inayotoka kwa sababu ya hiyo kujifungua. Tajammalat lilkhutabi, akawa tayari anavaa nguo nzuri na anajiremba kwa ajili ya waposaji. Ay labisa thiyab aljamal, hapo akawa anavaa nguo nzuri, allati la talbasuha, ambazo ilikuwa hazivai, maana alikuwa kwenye eda. Liyarifa alkhutabu inqidaa iddatiha, ili wachumba wajue kwamba yule mtu ndipo ila yake imeisha. La liajli ardhi jamali alayhi, na sio kwa ajili kwamba anadhihirisha uzuri wake kwa wao. Mwanzo alipokuwa kwenye eda alikuwa anavaa nguo ambazo kwamba sio za marembo marembo wala sio nzuri nzuri, maana ana huzuni ya mumewe. Baada ya kutoka kwenye eda sasa akawa ndipo anavaa nguo nzuri nzuri. Fadakhala alaiha Abu Sanabil ibn Ba'kaki rajulun min bani Abdiddar, akaingia bwana mmoja nyumbani kwa huyu mwanamke. Huyu bwana anaitwa Abu Sanabili ibn Ba'kaki, akaingia. Qila ismuhu Amru, inasemekana jina lake anaitwa Amru. Wa qila ghaira dhalik, lakini ukasema maneno mengine sio kwa hayo. Al-Qurashiyu, ni Mquraishi huyu bwana, Al-Abdari min muslimati al-Fath, katika watu waliosilimu katika Fath Makkah. Wa aqama bi Makkah hatta mata, na huyo alikaa hapo Makkah, aliishi hapo mpaka kafa hapo. Qala al-Imam al-Bukhari la a'lamu annahu 'asha ba'da an-nabi, mimi sina njualo kwamba labda aliishi baada ya Mtume sallam. Wa qila bal 'asha ba'dahu wallahu a'lam, inasemekana aliishi baada ya Mtume pia kufa aliishi kidogo, Allah ndiye ajuae. Hakadha imekuja hivyo katika kitabu Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba, mjilidi wa 7 ukurasa 161. Abu Sanabil faqala, akasema mali araki mutajammilatan, pana nini hapa, mbona nakuona tena umejipamba, mbona nakuona wavaa nguo nzuri nzuri. La'allaki tarjina nikaha, huenda ikawa unatarajia tayari kuolewa, mumeo kafa juzi, leo siku ya 7 tu, wewe tayari wavaa nguo nzuri nzuri, vipi? Na hisi unatarajia ndoa wewe. Tarjina bifathi tai wa sukuni ra wa kasri jim mukhaffafa.
Unatarajia nini? Ndoa wewe kuolewa. Wa nikah bi maana zawaj. Ha? Wallahi ma anti binakihin hatta yamurra alayki 4 ashhurin wa 10. Kafa kabisa. Wallahi naapa wewe bwana hutolewa binakihi ay bisalihati linikah, wewe bwana hutolewa wewe isipokuwa mpaka ufanyeje? Ipite kwako wewe miezi 4 na siku 10. Qalat Subai'a, Subai'a akasema, falamma qala li dhalika, aliposema kuniambia mimi maneno hayo, jamaatu alayya thiyabi, nilikusanya nini? Nguo zangu, ay dhamamtuhunna lilkhuruji, nilizivaa vizuri nikazishika vizuri kwa ajili ya kutoka. Hina amsaitu, ay wakati nimefika jioni, ay dakhaltu fil masai wa huwa akhiru an-nahar, nilipoingia katika jioni mwisho wa nini? Wa mchana. Faataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fasaltuhu an dhalik, nikaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zimwendee, nikamuuliza jambo hilo. Madha qala an-nabi alayhi salatu wassalam, Mtume akasemaje baada ya kuulizwa? Qala kadhaba Abu Sanabil. Hiyo hadithi hapo haipo, hiyo nyingine, riwaya nyingine. Qala kadhaba Abu Sanabil, amesema uongo nani? Abu Sanabil. Na kwa hapa juu hapa sio. Qalat fa aftani bi anni qad halaltu hina wada'tu hamli, akanipa fatwa ya kwamba mimi, fa aftani ay akhbarani bil hukmi shar'i, alinipa habari ya hukumu ya kisheria kwamba mimi kad halaltu, nimeshaondokana kwenye eda, niko halali kabisa. Hina wada'tu hamli, kuanzia pale tu nilipojifungua mimba yangu. Wa amarani bitazwiji in badali, ay atazawuj, akaniamrisha niolewe kama nitaona hivyo. Badali ay dhahara li rujhanuhu ala adamihi, kama nitaona uko kuolewa ndiko kuna nguvu zaidi kuliko kuacha kuolewa, basi mimi niolewe. Ghaira annahu la qala Ibn Shihab, Ibn Shihab asema huwa Abu Bakar Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah bin Shihab al-Qurashi az-Zuhri al-Madani. Tasikia qala al-Imam az-Zuhri, ndio huyu. Baadhi ya maulama wanamtaja kwa ufupi, qala Ibn Shihab az-Zuhri, ndio kusikia hilo jina. Sasa muelewe huyo anaitwa Abu Bakar Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah ibn Abdullah bin Shihab al-Qurashi az-Zuhri al-Madani, ahadu al-a'immati al-a'lam fi al-hadith wal-fiqh, ni mmoja katika maimamu watukufu kabisa, gogo la ilmu katika hadithi na fiqh. Qala Malik, al-Imam Malik asema ma lahu fi nnasi nadhir, hana mfano huyu bwana. Alivyokuwa na elimu nyingi, alikuwa na elimu nyingi kweli kweli. Wattafaqa an-nasu ala itqanihi wa imamatihi, watu waliafikiana kuhusiana na kwamba yeye ni mtu mutqin, ni mtu ambaye elimu yake ni elimu ile piwa, sio ya kubahatisha bahatisha.
Na alikuwa ni imam. Wulida sanata 58, alizaliwa mwaka 58. Watuwufia fi Ramadhana sanata 24 wa 100, akafa katika mwezi wa Ramadhani mwaka 124 Hijria. Qala Ibn Shihab az-Zuhri, Ibn Shihab az-Zuhri asema wala ara ba'san an tatazawaja ina wada'at, mimi maadamu mumewe alishakufa sio ni ubaya kuolewa tu pale anapojifungua, hata kama bado damu ya nifasi ipo. Wa in kanat fi damiha, hata kama bado kwenye damu yake. Ghaira annahu la yaqrabuha zawjuha hatta tathura, isipokuwa tu mumewe hatomkurubia mpaka atakapotaharika, ay la yujami'uha. Umeelewana? Tayib, katika sharh al-ijmali, katika sharh ya ujumla, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala asema tukhbiru Subai'a bint al-Harith al-Aslamiyya, yuwatoa habari hapa Subai'a bint Harith, wa kanat tahta Sa'd bin Khawla, alikuwa ni mke wa Sa'd bin Khawla, annahu tuwfiya anha fi hajjati alwada' bi Makkah, kama yeye alikufa Sa'd akiwa bado yuko na mkewe huyo huko Makkah. Wa hiya hamil, aliyakuwa yule mwanamke ni mjamzito. Fawada'at ba'da mautihi bilayalin, akajifungua baada ya kufa mumewe kwa siku kadhaa. Faraat anna iddataha qad intahat biwad'i madha alhajj, yule mwanamke akaona eda yake ishamalizika kwa kule kujifungua, kama dhakara Allah ta'ala fi surati at-Talaq, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaja katika sura At-Talaq, wa ulatu al-ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna, na wale wanawake wenye mimba muda wao wa eda ni kujifungua mimba zao. Qala falamma tatahharat min nifasiha, alipotaharika nifasi yake, tarahat thiyaba al-ihdadi, akaziweka pembeni zile nguo alizokalia nazo eda. Walabisat thiyaba aljamal, akavaa nguo za uzuri. Sasa liyatabayana lilkhutabi inqida'u iddatiha, ili ibainike kwa wale wachumba kwamba eda yake imekwisha. Fadakhala alaiha rajulun yuqalu lahu Abu Sanabil ibn Ba'kaki, basi akaingia katika nyumba yake ile mtu mmoja ambaye anaitwa Abu Sanabil ibn Ba'kaki. Fasaalaha, akamuuliza limadha kanat mutajammila, kwa nini ilikuwa amevaa nguo nzuri, amejipamba lesh. La'allaha tuaminu an tatazawwaj, huenda kafanya hivyo anataka kuolewa apate wachumba. Na yeye inaonekana alikuwa anaona kwamba mwanamke mwenye mimba kama akafiwa ni mumewe bado atakaa miezi 4 na siku 10, lakini inaonekana huyu mwanamke alikuwa akashajua sheria. Wa aqsama laha annaha la tasluhu lidhalik, akamwapia kabisa kwamba yeye haisihi kwake yeye hilo, hatta tatarabbasa arba'ata ashhurin wa 10 layali, mpaka akae miezi 4 na siku 10, kama dhakara Allahu azza wa jal fi surati al-Baqara, kama Allah alivyozungumza hilo katika suratu al-Baqara.
Fadhahabat ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaondoka akenda mpaka kwa Mtume sala na salamu zimwendee. Fastaftathu, akaenda kumtaka nini? Fatwa. Faaftaha bianna iddataha inqadat wa hallat lilazwaji, akampa fatwa kwamba eda yake ilimalizika na alishapata tahalluli kwa ajili ya wanaume. Hina wadaat hamlaha, pale tu alipojifungua mimba yake. Wadhalika linqita'i alaqatiha min zawjiha biwadhi hamliha nini, na hilo ni kwa kukatika yale mafungamano yake na huyo mumewe kwa kujifungua ile mimba. Fakanat ayatu talaq, ikawa ile aya ya sura talaq inayosema wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna, na wanawake wenye na mimba muda wao ni kujifungua mimba hiyo, muda wao wa eda. Ikawa hiyo aya hiyo ikawa qadiyatan ala umumi ayati al-Baqara, hii ndio ikawa imehukumu na imekata mzozo kuliko kule kuenea kwa aya ya sura al-Baqara ambayo kumekuja kiujumla jumla. Walladhina yutawaffa, aya Baqara nasema walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwaja tarabbusu, yule ambaye kwamba atakufa katika nyinyi akaacha wanaume, basi atakaa atajizuia 4 ashhuri wa ashra, miezi 4 na siku 10. Hiyo ni aya katika sura al-Baqara. Sawa bwana, aya ya 234. Fawaidul hadith, faida za hadith: intihau iddati alhamil almutawaffa anha biwadhi amliha wa in qallat muddatuhu, inamalizika eda ya mwenye mimba aliyefiwa ni mumewe kwa kujifungua hiyo mimba yake, hata kama muda ni mchache. Kafa jana, baada ya siku mbili tatu kajifungua, basi eda ikwisha. Annahu la budda min wad'i jamii al-amli, lazima huyo mwanamke awe amejifungua mimba yote, sikute kajifungua mmoja mmoja bado yumo. Falau kana tauamaini, kama ni mapacha hao watoto, fala budda min wad'ihima, lazima kuwazaa wote. Namba tatu, anna al-iddata tantahi biwad'i al-hamli, eda huwa inamalizika kwa kujifungua mimba, wa in kanat fi dami nifasiha, hata kama huyo mwanamke bado yuko kwenye damu ya nifasi, tayari huyo eda imekwisha. Nne, intihau al-ihdadi biintihai al-idda, kumalizika kwa kule kujinyima marembo marembo na kuvaa nguo ambazo kwamba ni za kawaida, huko kunamalizika kwa kumalizika ile eda na kule kujifungua. Ijtinabu almuhadati lijamii aljamali wazina, mwenye kukaa eda atakikana ajiepushe na nguo zote za uzuri na mapambo, kwa hiyo avae nguo ya rangi moja. Jawazu mukalamati almar'ati arrajula idha lam takhsha alfitna wa lam tahsul alkhalwa, kujuzu mwanamke kumzungumzisha mwanamme wa kando ikiwa hakuogopi fitna na wala hakuja tokea khalwa kukaa pembeni. Tunamuona Sulaia amekuja kwa Mtume akazungumza naye hapa. Jawazu liqsami litakidi walau biduni sababi, inajuzu mtu kuapa kwa ajili ya kutilia mkazo kitu chake anachokizungumza hata kama hajaambiwa hapa.
Hata kama hakuna sababu maalumu ya kuambua hapa. Warau nisai sahaba radhiallahu anhun anil jamii. Tumeona namna gani wanawake wa kisahaba walivyokuwa wanavyochunga sheria za Allah, hawajikurupukii tu mambo. Mtu anafanya jambo alafu ndipo akija anajuta. Kashaambiwa jambo hili liko hivi, hana uhakika vizuri, anaenda pale mahala ambapo anajua hapa nikienda nitapata jawabu lake, anaenda anauliza kwanza. Mashru'iyatu jam'i almar'ati thiyabaha ala nafsiha 'inda al-khuruj liyakuna astara laha. Bismillahir Rahmanir Rahim.